يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Naendelea na darasa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati almutahharati لأبي محمد حسنو بن عامر بن كومبو الزنجباري التنزاني حفظه الله تعالى. Darsa iliyomalizika tulimaliza mlango unaosema babu jawazi wad'i almustahadha, mlango unazungumzia kujuzu kumwingilia mwanamke mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa. Bado jambo hilo tukaliona maelezo yake kwa urefu na hadithi ambazo zilikuwa zimekuja. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika sehemu inayosema babu wudhui almustahadhati inda kulli salah, mlango unazungumzia kutia udhu kwa mwanamke mwenye hedhi wakati wa kila swala, kwa maana kila pale ambapo mtu anaposali basi ni vyema katia udhu. Na hadithi ambayo alianza nayo mtunzi wa kitabu Abu Muhammad, ambayo hadithi hiyo ameipa nambari 116, ana Ali ibn Thabit, kutoka kwa Ali ibn Thabit, an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema fil mustahadhati, kuhusiana mwanamke ambaye mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa, ada yake imekwisha kumalizika, lakini bado akawa ni mwenye kuendelea kutokwa na damu ya ugonjwa. Mtume amesema tadau salata ayyama aqraiha, ataacha sala katika zile siku za ada yake au zile siku za hedhi yake, allati ambazo kanat tahidu fiha, ambazo yeye alikuwa anaingia katika hedhi, kwa maana zile aqra'u au qurui zile siku zake za hedhi zile ambazo yeye anazoingia akawa kwamba yupo katika ada yake, akihesabika kwamba yupo katika ada yake ya mwezi. Thumma taktasil, kisha atakoga, kwa maana kisha kutoharika atakoga huyo mwanamke mwenye hedhi, yaani huyo mwanamke ambaye mustahadha, yaani amemaliza ada yake ya hedhi, siku zake zile, atakoga hata ikiwa kwamba damu inaendelea kutoka, lakini tayari siku zake shamalizika. Watawadhau, na atatia udhu. Asili ya kitendo watatawadhau, ilikuwa iwe hivyo, lakini wameondosha yote. Watawadhau, na atatia udhu, kwa maana lugha inakubali hivyo, lugha inafanya nini? Inakubali, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kitendo fil madhi yake ilikuwa tanazzala, ameteremka. Fil mudhari itakuwa tatanazzalu, lakini ondosho te yake imekuwa tanazzalu almalaika. Kwa hiyo lugha inakubali hivi, na hapo maana yake tawadda, ametia udhu. Fil mudhari yake ilikuwa hiyo tatawadda, lakini ondoshwa tau yake moja.
Anasema watawadhau, na atatia udhu, inda kulli salati, baina kila sala, sumu, na atafunga, wa tusalli, na ataswali. Kwa maana mwanamke huyo atakuwa ni mwenye kuswali na kufunga na mengineyo, ambayo wewe unajua kwamba akiwa mwanamke katika ada yake basi anakuwa anazuilika, haifai yeye kuyafanya hayo. Lakini akishakutoharika tu basi sheria inamlazimisha na inamtaka kwamba lazima awe ni mwenye kuyafanya mambo hayo. Sasa kwa kuwa sheria inamtaka kwamba awe ni mwenye kuyafanya mambo hayo, basi ajue mwanamke ambaye alikuwa amejaribiwa na mtihani huo wa kutokwa na damu ya ugonjwa, kwamba katika siku zake za ada ataacha hayo, ataungana na wale wanawake ambao wenye hedhi katika ada zao. Lakini akimaliza ile ada yake asije akasema lakini mimi ndo natokwa na damu ya ugonjwa, inakuwaje hapa? La, bali inatakikana kwamba yeye ajitayarishe, akoge, aswali. Sasa je, kipindi ambacho ndio tumehesabu katika ada yake, labda alikuwa anavaa pampers au anavaa vitu vinginevyo mfano hayo, inakuwaje hapo akija katika swala pia atavaa vitu vya sababu kama hiyo katika kujizuia na ile damu ili isichuruzike. Kwa mfano labda ikachuruzika kwa bahati mbaya, ikaingia katika nguo yake, swala yake vipi? Imechuruzika kwa bahati mbaya, swala yake wala haina mashaka yoyote katika upande huo, kwa sababu yeye yupo katika ugonjwa na yeye mwenyewe hataki kwamba yule awe katika hali ile, lakini Allah amemjaribu katika mitihani. Na mume wake tumesema katika darasa iliyopita kwamba ana haki vile vile kukutana naye na mume wake, tumefahamu. Kwa maana mke kwa sababu hiyo ana haki ya kukutana na mume wake, kwa sababu ni ugonjwa na ugonjwa ule sio ambao utakuwa labda unamletea madhara mume au kumletea madhara mke, na huku ataendelea kutafuta tiba kuweza ile damu kuzuilika. Madamu sina itakuwaje na kadha, hilo lako wewe mume utajuana wewe ndani na mke wako huko, lakini tena hayo yanakuwa ni mambo ya ndani, makubaliano yenu nyinyi, lakini sheria tumezungumza kwamba ni jambo ambalo linakubalika. Tumefahamiana? Ni jambo ambalo linafanya nini? Linakubalika. Nyinyi wenyewe mkisema kwamba kwa kuwa limetokezea jambo hili tujizuilie na jambo hili, ni nyinyi wenyewe, lakini sio sheria. Tunafahamiana? Sheria inakuruhusu mwanamume kukutana na mke wako, kwa sababu hesabu damu ile kwa ni damu ya ada, bali damu ya ugonjwa, na ugonjwa huo sio kwamba labda wewe utakuletea madhara. Na hadithi akhrajahu Tirmidhi, wa amesimulia Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 126, wa Ibn Hibban, na vile vile amesimulia al-Imam Ibn Hibban nambari ya hadithi 1355, wasahahu al-Albani, na hadithi akaisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi nambari ya hadithi 126. Fi ghairihi, na katika vitabu vinginevyo, min kutubihi rahimahullahu ta'ala, katika vitabu vinginevyo, katika vitabu vyake Sheikh rahimahullahu ta'ala. Hadithi nambari 117. Wa ana Aisha, na kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema jaat Fatima binti Abi Hubaysh, amekuja Fatima binti Abi Hubaysh ila nabii, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema mama huyo, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni imra'atun, kwa hakika yangu mimi ni mwanamke, ustahadhun, mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa, fala athur, mimi sitohariki, tofauti na wale wanawake wengine, mimi ni mwanamke ambaye mwenye kutokwa na damu ya ugonjwa, sitohariki, nifanye nini? Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afada'u salata, je, basi niache swala, niache kuswali? Qala la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, usiache kuswali. Katika hali hiyo usiache kuswali, sababu mwanamke imeshtusha ile hali, hali ya ugonjwa. Kwa hiyo kabidi aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ende akaulize. Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza swali hilo, akamwambia la, usiache kuswali. Mtume akamwambia ijtanibi as-salata, jiepushe wewe na swala.
Janibi salata, jiepushe na kuswali ayyama mahidhiki, katika zile siku za hedhi yako, katika zile siku za wewe kuingia katika hedhi, katika ada yako, na ukawa unazijua siku zako idadi yake, basi siku hizo ndio acha wewe kuswali. Lakini zikishakumalizika siku hizo, basi swala itakubidi kwamba lazima uswali. Katika siku hizo, thumma ightasili, kisha koga, watawadai, na tia udhu, likulli salati, kwa ajili ya kila sala, kwa maana tia udhu kwa ajili ya kila sala. Thumma salli, kisha swali, kwa maana kila inapoingia sala ya faradhi, basi wewe tia udhu. Tumefahamiana? Naenda katie udhu katika kila swala. Imeingia alfajiri, tia udhu, swali kabla ya alfajiri, raka mbili za udhu na alfajiri yenyewe. Umefahamu? Sasa je, udhu wa kusalia dhuha vipi? Atasalia dhuha. Tunafahamiana? Atasalia nini dhuha? Kama anataka kusalia dhuha na sunna nyinginezo ambazo zimethibiti atasalia. Lakini akisikia adhana tu ya swala nyingine, basi inaonekana kwamba akafanya nini? Akatie udhu mwingine. Haja atakiwa kwamba hakufanya nini, hakuhuduthi wala kwenda kujisaidia haja kubwa haja ndogo, yuko katika sehemu amekaa katika msala wake, anasali au analeta tasbihi, analeta adhkari, lakini akisikia adhana yampasa aondoke pale akatie udhu kwa ajili ya kujiandaa na swala nyingine. Kwa hiyo ile swala nyingine pale atiswali nayo kama dhuhuri, kablia yake na dhuhuri yake na badia yake na rakaa mbili za udhu. Akimaliza hapo, kama amekaa mwenyewe anasubiri alasiri, basi akisikia adhana la asiri inampasa aondoke pale akatie udhu kwa ajili ya swala gani? Ya alasiri. Na hakadha vile vile katika swala ya magharibi na swala ya isha atatia udhu katika kila swala. Na hii hukumu ya mustahadha hii ya kutia udhu pia inamwajibikia mtu ambaye anajulikana kwa jina la salasul baul, mtu ambaye tunamuita kikojokojo. Kikojokojo ndio yupi? Wengine inawezekana akafahamu maana nyingine, ananuka mikojo, wengine anaweza kufahamu hivi. Hapana, hatukusudii huyo, tunakusudia yule ambaye alikuwa yeye mkojo kila wakati unamtoka, hana kizuizi, anakojoa mara kwa mara, unamtoka mkojo, hawezi kujizuia. Ndio ina ni nini? Ndio kikojokojo, salasul baul, manake mkojo unafuatana. Umefahamu? Sasa huyu na yeye vile vile hukumu yake ni kama hukumu ya huyo ambaye alikuwa mustahadha. Yeye atatia udhu kila swala ambayo mfanini anaswali. Na mtu wa tatu vile vile ambaye hukumu yake itakuwa hiyo, yule ambaye alikuwa salasul rih, salasul rih, ambaye alikuwa na upepo mara kwa mara, hawezi akajizuia yeye, anahuduthi. Na yeye vile vile huyu hukumu yake ni hukumu ya watu hawa wawili. Umefahamu? Yaani akawa anatoka na upepo hazui katika sehemu yake ya haja kubwa. Umefahamu? Sio ile sehemu ya haja ndogo, labda mtu akasema mimi naona kama zinatoka na upepo katika sehemu ya mbele, vipi hapo? Ada ya upepo haiko katika sehemu hiyo. Umefahamu? Ada ya upepo haiko katika sehemu hiyo, utakuwa unahisi tu labda shetani anakuchezea tu na kitu kama hivyo, lakini hapo hayo maradhi. Umefahamu? Tu kwa maana yapo mtu kutoka na upepo katika sehemu zake za mbele, mwanamke, umefahamu? Lakini sio hukumu yake itakuwa kama hukumu ya huyo ambaye mwenye kutoka na upepo katika sehemu ya haja kubwa. Huyo ambaye mwenye kutoka na upepo katika sehemu ya haja kubwa ndio ambaye itamhusu hukumu hii. Kwa hiyo watu wangapi hao? Watu watatu. Umefahamu? Ambazo hukumu yao ni moja. Inapatikana mnafahamu sana. Hadithi akhrajahu an-Nasa'i wa Muslim al-Imam Nasa'i, nambari hadithi 212. Wa Abu Daud, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 282. Wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Ibn Majah nambari hadithi 624. Wa ghayruhum, na wengineo. Wasahahu al-Albani, na hadithi akisaisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih Ibn Majah, katika Sahih Ibn Majah nambari hadithi 513.
Baada ya kumalizika mlango huo wa mustahadha, mtunzi wa kitabu akaingia katika mlango, akaweka mlango unasema babu alhaid, mlango unazungumzia mwenye hedhi. Sasa tunaingia katika mtu ambaye mwenye hedhi. Anasema la tasumu wala tusalli, hafungi wala hasali, watakudhi sawma duna sala, na atailipa funga basi na swala, kwa maana swala hatofanya nini? Hatoilipa. Tunafahamiana? Funga atailipa. Tokezea mjinga mmoja tunamuita, yeye akasema kwamba mwenye hedhi atakani kwamba aache kufunga baada ya funge miaka ya nyuma huko, ukaitolea majibu yani, ukaitolea majibu yani madai hayo, bali mwenye hedhi kufunga ataacha, kwa sababu sheria ilipokuja, lakini ikifika muda akishatoharika funga inatakana aje ilipe, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofundisha. Ima swala hatuilipa, sababu swala lau kwamba ingewekewa kulipa kila siku ingekuwa nalipa swala tu singezimaliza. Maanake wewe unaziona kama ni siku saba tu mathalan, tuchukulie hivyo siku saba za mwenye hedhi, lakini katika kila siku kuna swala tano. Kwa hiyo tano mara saba ngapi? 35. Swala 35 si mchezo. Tano tu watu zinaendesha pute, zinaendesha mbili vipi 35? Au mwingine akasema sawa, sisi hatujaambiwa tusilipe hizi swala 35, lakini mimi ucha Mungu wangu tunanijia kwamba ziswali. Maanake shetani akitaka kumchezea mja, kumjia na fikra tofauti tofauti, akamchezea katika hali tofauti tofauti, akasema watu hao hawazilipi, lakini mimi binafsi nafsi yangu sasa nataka kwamba mimi nikiondoka duniani wewe hakuna hata siku moja ndio kwa swali. Mwanamke mawazo anamjia hiyo. Kwa hiyo ikamjia akasema kwamba mimi nikitwaharika nitaziswali tu 35, nitajibangilizia mimi mwenyewe sababu sina pirika. La, kufanya kwako hivyo usilipe tu swala ndio unaingia makosani, kwa sababu sheria haijaweka hivyo. Sheria imeweka kwamba imekusamehe na imekukata kwamba usiswali swala hizo ambazo zimekupita wakati wewe uko katika kipindi chako cha ada cha hedhi. Haya mambo leo unaweza ukaona kwani wapo wanawake sampuli hiyo. Mtu anaweza akajiuliza maswali kama hayo. Ndio, kama vile ambavyo ilikuwa lipo jambo la watu ambao wakishaswali Ijumaa basi wanakimu na swala ya dhuhuri. Umefahamu? Hayo mambo yapo, na baadhi ya watu vijijini kwao huko walikotoka wameacha hayo mambo. Wakishaswali Ijumaa wanasimamisha dhuhuri hapo hapo. Wanaswali nini? Adhuhuri. Mambo ya bid'a ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, ni kujipa uzito. Uislamu hujaelekeza hivyo. Sio tunafahamiana? Kwa hiyo mambo yapo hayo, sio kafikia labda tunasema hayapo, yapo. Yaani kuna wanawake wao wakisha kutoharika, basi mtu anasema mimi nadaiwa swala 35 lazima niziswali mimi. La, swala umesameheka na wala utekani usiswali wewe swala. Inafunga funga na inakupasa kwamba wewe usilipe funga. Na hadithi ambayo alianza nayo mtunzi wa kitabu katika kitabu chake hicho nambari katika mlango wake, katika mlango huo ambao alikuwa ameweka ni hadithi nambari 118. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alaysa shahadatu almar'ati, Mtume anasema kwani si haukuwa ushahidi wa mwanamke mithla nisfi shahadati rajul, mfano wa nusu shahada wa mwanamume. Kwa maana mwanamume ushahidi wake, basi wanawake lazima wawe wawili. Ushahidi wa mwanamume mmoja, wanawake wawe wawili. Nini maana yake? Maana yake kwamba ikiwa mwanamke mmoja, ushahidi wa mwanamume bado hujakamilika. Ina maana ule ushahidi wa mwanamume ugawiwe sehemu mbili, nusu ya ushahidi wa mwanamume ndio sasa na huyu mwanamke mmoja. Umefahamu? Kwa hiyo mwanamke akikaa ushahidi kwamba kinachoonekana kwa na mwanamke mwenzake, sababu ni viumbe dhaifu, ni viumbe dhaifu. Shahidi wangu mimi dada yangu huyo hapa, Lakini upande wa pili shahidi wako kakaangu hapa, hapana, tafuta na dada yako mwingine ndio awe shahidi wa kuwa sambamba na huyu mwanamke wa upande mwingine. Tunafahamiana, watu wanauziana shamba mathalan, au wanauziana kitu, upande huu umekuja na shahidi wake na upande huu umekuja na shahidi wake. Huyu kaja na shahidi wake mwanamume, mimi shahidi wangu ni huyu hapa mwanamume, na mimi shahidi wangu ni huyu hapa mwanamke. Hapana, huku upande huu unakuwa bado hujakamilika ushahidi. Tafuta mwanamke mwingine ile ndani iwe sambamba kwamba ushahidi huu na ushahidi huu unalingana, sababu ushahidi huu una udhaifu. Lakini kwamba watu kwa sababu hatusomi dini tunajiendea. Mtu kaondoka na dada yake, kaondoka na ndugu yake wa kike, umekwenda sehemu umeweka ushahidi. Shahidi wangu mimi huyu hapa mwanamke, au mimi namwamini zaidi mwanasheria, ukasomea sheria huyo. Hata kama akasomea nini yani, bado ni kiumbe ambaye alikuwa dhaifu. Sheria ya Uislamu inamtaka kwamba kuweko mwanamke mwenzake, haitaki kwamba mwanamke huyu akuweko peke yake katika kutoa ushahidi, sababu ni kiumbe dhaifu mno. Tunafahamiana? Kisa sasa watu ndio unakuta mazingira yamewathiri na anakwenda katika hali hizo. Kuna baadhi ya watu wamenunua nyumba, wamenunua viwanja, wamenunua kadha wa kadha na vitu vinginevyo, basi shahidi wao alikuwa ni mwanamke mmoja tu, upande wa pili walikuwa wanaume na mfano wao. Sasa hapo mnasadika kwamba hiyo ni sheria, imekiuka sheria. Sheria haitaki hivyo, sheria inataka vingine. Qulna, wale wanawake wakasema, qulna, wale wanawake wakasema, hiyo ni qulna, maanake hunna qulna, wao wakasema. Na kuna nahnu qulna, sisi tumesema, ni vitu viwili tofauti, lakini ukisikia utaiona kama inafanana fanana hivi, lakini vitu tofauti tofauti. Bala, tukasema bila shaka ni hivyo, ewe Mtume wa Allah unavyosema. Qala, Mtume akasema, fadhalika min nuqsani aqliha, basi huo ndio upungufu wa akili yake mwanamke. Kwa sababu mwanamke, Mtume sasa kwenye amesema kwamba ni upungufu wa akili na dini. Wale wanawake wakahoji, vipi awe upungufu wa akili na dini? Na Mtume akaanza kueleza kwamba upungufu wa dini, upungufu wa akili mwanamke, kwani si ushahidi wa mwanamume mmoja inakuwa ni nusu, yani si ushahidi wa mwanamke mmoja inakuwa ni nusu ushahidi wa mwanamume. Wale wakasema ndio. Basi huo upungufu wa akili yake, kwa sababu ameonekana kwamba ni kiumbe dhaifu, ndio maana ushahidi wake haulingani na ushahidi wa mwanamume. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza tena, alaysa idha hadat, kwani si mwanamke anapoingia katika hedhi, katika ada yake, lam tusalli, hasali, wala tasum, na wala hafungi? Qulna bala, tukasema bila shaka Mtume Allah hivyo ndivyo alivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Qala, Mtume akasema, fadhalika min nuksani diniha, basi huo ndio upungufu wa dini yake. Akajua kwamba kweli wao ni wapungufu wa akili na dini. Umefahamiana? Upungufu wa akili na dini. Na baadhi ya wakati wanatokezea wanawake mashallah, wanakuwa vizuri kabisa katika dini, katika akili, fadhila ambazo Allah humpa mtakaye. Lakini je, tukishakujua kwamba hawa ni wazuri wa akili, akili zao ni nzuri na dini yao ni nzuri, ndio hii hukumu itakuwa imewavuka? La, hukumu iko pale pale, bali wana madhaifu hao. Sifahamu. Sekulani huko wanaume darasa zima wanaburuzwa na mwanamke mmoja tu, tutampita yule, kila akijitahidi hawampiti, kila akijitahidi hawampiti. Darasa zima wanaburuzwa na mwanamke mmoja tu, tena mpiga 98, 99, wanaume wa mwanzo wao wana 65. Wakaona bora akaibunge hivi kweli sisi wale watu wazima, kama tunaozeshwa yule mwanamke, baada ya siku mbili tu anatema mate anatupita. Mmoja akasema basi tuone mahali atakapokuja upite. Mara ndio itakapokuja yule jamaa akapata 45. Mwanamume ana huyo mwanamke ana ngapi? 98 huko. Allahu musta'an. Wale kabila nyanyua mikono.
Nyanyue mikono kabisa. Umefahamu? Na baadhi ya mashule kipindi ambacho sisi tunasoma shule kulikuwa kuna wanawake wa sampuli hiyo, wataalamu mahodari wanakamua kweli kweli. Sasa kuna darasa moja la arts, huyu mwanamke tulitoka naye kuna ile mambo ya michipuo, yaani michipuo tulibasi, lakini kwamba skuli tofauti tofauti, lakini tulikuwa darasa moja. Sasa kipindi ambacho tunasoma naye sisi, yaani kwamba hana uhodari, ni mtu wa kawaida tu, kiasi ambacho mbele michipuo wala nakumbuka kuna kipindi wakapasishwa ziada, wakapasi ziada, simefahamu, na yeye ndo akakuwemo. Kwa hiyo akaingia Lumumba. Sasa tushakutana form 5 form 6 Lumumba pale, lakini yeye art. Sasa sisi tuko science. Sasa huwa tunakutana wanasoma Lumumba, wanajua kuna vyumba mle watu wanakutana na kaa. Sasa kwa tunazungumza, jamani, je, ina maana kwamba ndo anakupiteni nyinyi watu hati wote na watu hati kwa wengi, hakupiteni mwanamke huyu inakuwaje? Wale wote wakaonyesha sasa kwamba washanyanyua mikono, akamwambia tokeni huko science, njoo tukuache muone kidole chake kama atakupiteni. Maana sisi mwanzo tulikuwa tunasema labda hao walimu wa kiume wanampendelea au sababu mwanamke kadha kadha. Sasa kuna mitihani ya nje pia akatuburuza. Akasema mnasema hivi kweli anaona zetu sisi. Nimefahamu. Sasa tunaonyesha kwamba hizi ni akili ambazo kwamba kuna baadhi ya wanawake wana akili, wanafahamu mzuri. Laiti kwamba ungelisoma dini ingekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno. Lakini sasa pamoja na akili hizo, pamoja na ufahamu huo, bado hukumu itakuwa na nini? Inawakusanya, kwa sababu udhaifu uko pale pale. Na lao kwamba huyu ukae naye uishi naye miaka, unaanza kugundua ana udhaifu hapa, ana udhaifu pale, ana udhaifu pale. Ni mwanamke, tumefahamu, ni mwanamke ana udhaifu, udhaifu wake uko pale pale. Lakini leo kuna baadhi ya watu ushauri wao wakubwa sana, utakuta kwamba mafanya ni wanawake. Unashauri vipi hapo? Kesho ule ushauri anachukua moja kwa moja, asilimia zote anafanya kazi moja kwa moja. Haupimi kwamba kweli kuna mahala kwamba ushauri wa wanawake unatakana kwamba uzingatiwe, yaani hususan kwamba ikiwa wewe ni mume, umefahamu, ikiwa wewe ni mume, mke wako anakushauri jambo nizingatie na lifanyie kazi ikiwa kwamba lina maslahi. Lakini kwa na maslahi kwambia, lakini mbona mke wangu unaona hivi hapa, hivi umeshauri vizuri, lakini unaona hapa kuna hivi, umefahamu. Lakini kwamba kuna watu manake wao hata kama kutokezea watu watashauri jambo ambalo liko sawa kabisa, liko katika mstari, lakini yeye ana dada yake, ana ndugu yake wa kike, kisha kumshauri, ushauri uko hivyo hivyo, pamoja na kwamba ule ushauri yule mwanamke mwenyewe anauona sana, nimemshauri ndugu yangu lakini ushauri yule naona ndio hiyo nishasema tu, najiona tabu kumrejesha. Umefahamu? Yaani yeye mwenyewe anaona kwamba ushauri huu sio sawa na anaona tabu kumrejesha, lakini kashamshauri na anaona kwamba ushauri hauendi sawa. Sasa ushauri sio kufuatwa. Mfahamiana? Sasa wanawake wanatakana kisha kujijua kwamba sisi ni wapungufu wa akili na dini, si kwa maana asishauri, washauri, lakini vile vile asionyeshe kwamba ushauri wake ndio asilimia zote. Ambia, lakini na wewe hebu angalia, kwa sababu ndio mwanamume. Tumefahamu? Wewe ndio mwanamume, na mwanamke mwenye kujielewa hawezi akajikweza akasema kwamba leo ushauri wangu unaupinga kila siku. Tumefahamu? Mimi nakushauri kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, lakini ukiangalia na mwanamume, mwanamke siku zote umwambia kama mume wake au kaka yake au ndugu yake wa kiume, mwambie nataka kushauri jambo, lakini na wewe utaliangalia zaidi. Umefahamu? Na wewe utaliangalia zaidi. Kwa hiyo na akushauri jambo na wewe utaliangalia zaidi, unaona kwamba hili kweli liko sawa. Umefahamu? Baada mwanamke anapatia kuliko hata mwanamume. Hizo ni fadhila ambazo Allah humpa amtakaye. Na upande wa dini ndio kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumza hivi. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 304, na Muslim vile vile amesimulia hadithi hiyo nambari ya hadithi 80. Hadithi nambari 119, wa ana Aisha, na kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna imra'atan, kwamba kuna mwanamke mmoja kuna mwanamke mmoja qalat, alisema kumwambia nani? Kumwambia nani? Kumwambia Aisha. Qalat ila Aisha, Amesema kumwambia Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha ni katika wanawake ambao walikuwa na elimu kubwa sana, katika wanawake ambao walikuwa na nini, wana elimu kubwa. Usifikirie Aisha kwamba labda alikuwa ni katika watu ambao walikuwa wako kikawaida. Hapa ni mwanamke ambaye alikuwa na elimu kubwa sana. Ndio maana watu walikuwa wakitoka, wanawake wengi wakitaka kuyajua mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, walikuwa wakirudi kwa Aisha na wakimuuliza maswali tofauti tofauti. Na baadaye sasa katika kumuuliza maswali wakipata ubainifu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali fulani katika yale ambayo walikuwa wao wanafanya nini, wanamuuliza. Hii ni jambo ambalo kila mtu ndivyo ambavyo anatakikana awe, yani kwa maana mtu arudi katika yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote. Akamuuliza swali akamwambia aharuriyatu, akamuuliza swali kabla ya kumaliza, kwa akamuuliza qalat anna imra'ata, kwamba mwanamke mmoja qalat li Aisha, alisema kumwambia Aisha, ma balu alhaid, wa ana nini mwanamke mwenye hedhi, taqdi sawma, analipa funga, wala taqdi salata, lakini halipi sala. Ana nini? Kuna jambo gani mpaka ikawa hivyo? Faqalat, akasema Aisha, aharuriyatu anti, aharuriyatu anti, wewe ni haruria. Sifahamu. Wanachuoni wakamtafsiri alharuria wakasema alharuria manake hum alkhawarij, ni hao ni makhawarij. Wakana mabda'u khurujihim min nasema min baldati Harura, nasema na ikawa mwanzo kutoka kwao kabila hilo ni katika mji wa Harura, biqurbi al-Kufa, mji huo karibu na Kufa bila Iraki, katika sehemu za Iraki ambazo ziko katika sehemu hizo. Fanusibu ilaiha, basi wao wakanasibishwa katika sehemu hizo. Wahum, nao ndo wale ambao man ankaru ala Ali radhiyallahu anhu, ndio ambao walikuwa wamempinga Ali radhiyallahu anhu miongoni mwao. Kwa hiyo wakawa wamekuja na maelezo tofauti tofauti, hawa wakawa wamekuja na maelezo tofauti tofauti. Manake katika hao alharuria wanasema wanachuoni, wakana baadhuhum ya'muru alhaidha biqada'i salati, katika hao haruria miongoni mwa tabia zao walikuwa wakimwamrisha mwanamke kufanya nini? Kulipa sala, tarattuan fi dini, kwa kutia uzito katika dini. Ndiyo maana akamuuliza hivyo. Hawa wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na habari zao kuhusiana na watu hawa. Kwa hiyo walikuwa wakifanya nini? Wakimwamrisha mwanamke afanye nini? Alipe swala. Tumefahamu zile siku ambazo mwanamke aliokaa bila kuswali, wao walikuwa wakimwamrisha swali. Kwa maana akamuuliza, wewe ni haruria au vipi? Tumefahamu. Kwa maana ni pote ile katika mapote mapotofu, katika magrupu ambayo yalikuwa mapotofu. Qultu, mimi nikasema, yule mwanamke akasema, lastu biharuriyatin, mimi sikuwa ni haruria, mimi sio haruria, walakinni as'alu, lakini mimi ninauliza nipate kujua masala ambayo yanafungamana na dini yangu. Qalat Aisha akaanza kumpa taaluma sasa, akasema kana yusibuna dhalika, ilikuwa sisi likitupata jambo hilo, jambo hilo la kuwa tunaingia katika hedhi, fanumaru biqada'i sawmi, sisi tulikuwa tukiamrishwa kulipa funga, wala numaru biqada'i sala, wala sisi tulikuwa tuamrishwa kulipa sala. Jambo hilo lilikuwa likitupata sisi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kilichokuwa kipo tulikuwa tukiamrishwa tulipe nini? Funga, lakini tulikuwa tuamrishwe sisi tufanye nini? Tulipe swala. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 321 wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 335 wa lafdhu lahu, na tamko lake yeye al-Imam Muslim. Nambari hadithi 120. Wa an Abdullah ibn Umar, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa tamkuthu layali ma tusalli, na mwanamke atakaa masiku haswali. Watuftiru, yani kwa maana mwanamke hukaa masiku, ni siku ile anakuwa yeye haswali. Watuftiru, na huwa anakula fi Ramadhan, katika mchana wa Ramadhan. Fahadha nuksanu din, basi huu ni upungufu wa dini, kwa maana mwanamke hukaa ni siku kadhaa haswali na anakula mchana Ramadhani, basi huu ufahamike kwamba ni upungufu wa nini? Upungufu wa dini. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim, nambari hadithi ni 79. Wa Ibn Majah, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Majah, nambari hadithi ni 3250. Someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Muslim nambari hadithi 79. Wa Ibn Majah, vile vile hadithi amesimulia Imam Ibn Majah, nambari hadithi 3250. Hadithi nambari 121. Wa an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kunna nahidu ala ahdi rasulillahi, sisi tulikuwa tukiingia katika hedhi katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, thumma nathur, kisha tunataharika. Fayamuruna, basi mtume alikuwa akituamrisha sisi biqada'i siyam, jambo la kulipa funga. Wala yaamuruna biqada'i salah, wala mtume alikuwa hatuamrishi sisi kulipa swala. Hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud nambari hadithi 262. Wa Tirmidhi, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari hadithi 787. Sahahu al-Albani, na hadithi akisahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi nambari hadithi 787. Kwa leo tufikie hapo insha Allah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuangalia babu safrati wal qadrati fi ghairi ayami al-hayd, ule umanjano unatoka na uchafu chafu unatoka katika siku ambazo zilikuwa sio za hedhi, hukumu yake ikoje. Kisha baada ya hapo vile vile tuje kuangalia mlango ambao ulikuwa muhimu sana vile vile kuzungumzia kujuzu kusoma Qur'ani kwa mwanamke mwenye hedhi, kadhalika vile vile kuingia msikitini akakaa msikitini kwa mwanamke mwenye hedhi, jambo ambalo lilikuwa linafaa. Tutakuja kuona hadithi zake na yale ambayo yanafungamana na masala hayo, jambo ambalo watu wengi sana wamekuja katika kumweka mwanamke katika kifungo katika upande huo. Pia wakazichukua baadhi ya akwali, lakini haya tuyache, tutakuja kueleza katika darasa tutakuja